Upo ndani ya shida, kuna mambo matano ukiyaelewa matatizo yako yanatatuka haraka. Amina. Mambo matano yanaweza leta utatuzi kwenye jaribu uko nalo ama kwenye shida uko nayo. Ninajua unaweza kupita changamoto yoyote kwenye maisha. Lazima upite changamoto, lazima upite jaribu, lazima utapita shida fulani. Lakini chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako, ukiwa ukijua jinsi kilivyoingia na kina mlango wa kutokea.
Amen.
Kama kilivyokuja, ujue kina mlango wa kutokea. Unaweza kutoka kwenye hiyo magonjwa, unaweza kutoka kwenye hiyo shida, lakini ukizingatia haya mambo matano uko nayo. Kuna mtu unapita kwenye jaribu la madeni isiyokuwa ya kawaida, kiasi cha kwamba unatamani kujinyonga, unatamani kujiua, unatamani kukimbia familia, unatamani kuacha familia, unapita kwenye mateso, haujui ni kitu gani hiki, nitawezaje wezaje. Lakini jioni ya leo Bwana amenipatia njia tano za kuepukana na changamoto uko nayo. Majaribu hayana budi kuja, lakini ole wako wewe unayoyaleta.
Amen.
Kwa hiyo majaribu ni kawaida kwenye maisha ya Mkristo, lakini usikubali kuwa chanzo cha jaribu kwenye maisha yako. Mambo matano. Wafalme wa Pili sura ya 4. Unapokuwa ndani ya tatizo fulani, matatizo yanaweza kuja ukalia, ukatoa machozi, ukaumia. Unaruhusiwa kulia, unaruhusiwa kuumia, lakini baada ya kutoa machozi unatakiwa uanze kushughulikia. Mume wa huyu mwanamke alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mume wa huyu mwanamke alikuwa miongoni mwa wana wa manabii. Na huyu mume wake alipofariki alikuwa ameacha madeni. Kuna mahali alikuwa amekopa, kuna mahali alikuwa ameazima sijui ni fedha, ameazima sijui ni kitu gani. Lakini pamoja alipokuwa ameazima, huyu mtu akaweka bondi watoto wake.
Yes.
Alikuwa na watoto wa kiume, akaweka bondi watoto wa kiume, akasema nikishindwa kulipa haya madeni, mwachukue watoto wangu wawe watumwa. Yani baba ameweka madeni, ameacha madeni, lakini ametoa chambo watoto walipe gharama, walipe madeni ya baba yao. Kuna watu Bwana ananiambia mko hapa, mmefanywa machambo, mmefanywa suluhisho la madeni.
Aha.
Mko hapa mnateseka kwa sababu mnatakiwa kulipa madeni ya gharama ya wazazi wenu. Baba amefariki, ameacha madeni na watoto wanakuwa watumwa kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya deni aliloliacha baba. Kuna watu uko kwenye mateso, unajiuliza haya mateso yamekujaje kwenye maisha yangu? Mbona ninateseka? Mbona ninahangaika? Mbona ninateseka kiasi hiki? Hayo mateso yamekuja kwa sababu ya deni. Unadaiwa, kuna deni linakudai wewe. Umefanywa, umewekwa bondi. Sema nakataa kuwa bondi.
Nakataa kuwa bondi.
Unashindwa kuishi maisha yako kwa sababu unalipa gharama ya mambo sio yatambua. Unateseka kwa sababu ya mambo sio yatambua. Unaonewa kwa sababu ya mambo sio yatambua. Kuna mambo sio yatambua yamefanyika kwenye familia yako, na hayo mambo yanakuingiza wewe kwenye familia. Baba anafariki, alifanya mambo ya ajabu, aliacha madeni na watoto hawakuyatambua. Aliacha madeni na watoto hawajatambua. Kuna uchawi umewachwa kwenye familia na wewe haujautambua. Kuna umaskini umeachwa kwenye familia na wewe hujautambua.
Yes. Yes.
Leo umaskini unakupiga kwa sababu ya umaskini ulioachwa.
Aha.
Nimekuja kuinua mikono yangu juu na kukutangazia ya kwamba kila gharama unaoilipa leo ni mwisho.
Oh, yes. Ah.
Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Amen. Amen.
Huyu mama tayari mume wake amekufa na watu wamekuja kuchukua watoto wake, watoto wake wa kiume, watoto wake anaowategemea, wale wale watoto wanaowategemea, kwa ghafla na shangaa wanakuja kuchukuliwa kuwa watumwa.
Ah.
Kuna mambo anayategemea kwa ghafla na shangaa yanaharibiwa.
Yes.
Leo ninatangaza chochote cha kwako unachokitegemea na shetani anataka kukiharibu, ninainua mkono wa kinabii juu, hicho hicho unachokitegemea hakitaharibiwa.
Aha. Oh yes. Aha. Oh my God. Amen.
Nisikilize nikwambie, Biblia inaongea vizuri juu ya watoto wa kiume, na ndio maana ndani ya Biblia kila mwanamke tasa Mungu alikuwa akimpatia mtoto, anampatia mtoto wa kiume. Kwa nini Mungu alikuwa anatoa watoto wa kiume kwa wanawake matasa kwenye Biblia? Kwa sababu mtoto wa kiume ni mtoto ambaye analeta mtoto mwingine. Ukiwa na mtoto wa kiume, mtoto wa kiume akioa mtoto wa kike anamleta nyumbani. Kwa hiyo mama haui na mtoto mmoja, unakuwa na watoto wawili. Kwa hiyo kunakuwa na mbegu ya ongezeko.
Amen.
Mtoto wa kiume ni mbegu ya ongezeko.
Amen.
Bwana ananiambia wewe kwenye familia yako ni mbegu ya kiume ya kuleta ongezeko.
Aha. Oh yes.
Na ndio maana unaona vita iko juu yako.
Amen.
Leo nimekuja kubariki mbegu ya kiume kwenye kila familia, kwenye familia yako, na kufanya kuwa mbegu ya kiume, ukaleta ongezeko kwenye familia yako, ukasababisha ongezeko kwenye ndoa yako, ukasababisha ongezeko kwenye kila eneo.
Amen. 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 Amen.
Inua mikono, sema Yesu, bariki mbegu ya kiume.
Amen. Yesu, bariki mbegu ya kiume. Amen.
Ninapoongelea mtoto wa kiume siongelei jinsia, naongelea mbegu ya kimungu.
Aha.
Hata mtoto wa kike unaweza kuwa na mbegu ya kiume ndani yako, mbegu ya kuleta ongezeko.
Amen. Amen.
Huyu mama alikuwa na watoto wake wa kiume, lakini ghafla ile mbegu anaitegemea kwa ajili ya kuleta ongezeko, shetani amekuja kuichukua kuipeleka utumwani. Nimekuja kukomboa kile unachokitegemea.
Amen.
Kuna kitu kimesalia na unakitegemea, na hicho hicho ndicho shetani anakiwinda.
Yes. Yes.
Kuna mtoto wako mmoja ndio unayemtegemea, na shetani anataka kumfanya teja.
Yes. Yes.
Kuna mtoto wako mmoja ndio unayemtegemea, na adui anataka kumuua.
Aha. Oh yes.
Kuna mtoto wako mmoja unamtegemea, shetani hataki aweze kusoma.
Aha.
Kuna mbegu yako moja unaitegemea, shetani hataki iweze kuota.
Yes.
Biblia inasema wamekata mti, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena.
Aha. Oh yes.
Nimekuja na neema ya kuchipua tena.
Amen.
Kilichokatwa kitachipuka tena, kilichong'olewa kitachipuka tena.
Amen.
Huyu mtu alifariki na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa na kila kitu. Amefariki, ameacha matatizo, lakini kuna suluhisho alikuwa ameliacha ambalo ni Mungu. Huyu mwanamke tunaona pamoja anajua mume wake ameacha matatizo, pamoja anajua mume wake ameacha madeni, na watoto wangu wanatakiwa kuchukuliwa kwenda utumwani. Ninapenda huyu mwanamke alijua pamoja kuna matatizo, lakini kuna mahali nitapata suluhisho.
Aha.
Huyu mwanamke akaenda kwa mganga, bali alienda kwa Mungu.
Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, pamoja wameacha uchawi, pamoja wameacha umaskini kwenye familia, pamoja wameacha matatizo kwenye familia, lakini ashukuriwe Mungu, wameacha suluhisho ambalo ni madhabahu ya Mungu, na wewe ndiye ambaye utatumika kama suluhisho kuondoa matatizo.
Yes. Amen. Amen. I receive.
Matatizo yanaweza kuachwa ndani ya familia, matatizo yanaweza kuwepo ndani ya familia, lakini unatakiwa kumwambia Mungu, nitumie mimi kama suluhisho.
Amen.
Huyu mtumishi aliacha matatizo, lakini aliacha suluhisho ambalo ni Elisha.
Amen.
Ndio aliacha matatizo, lakini alitambulisha mke wake wapi pa kutoka kwenye matatizo.
Amen.
Mmoja aliacha matatizo, lakini alikuwa anafundisha mke wake mahali ambapo unaweza ukasababisha matatizo yakaondoka.
Yes.
Kuna siku naweza nisiwepo na nikakuwa sipo, ili tatizo iondoke, mtafute mtu fulani, shida yako itamalizika.
Amen.
Mtu wa Mungu nisikilize, kuwa na pumzi leo isikulingie, nguvu ulionayo leo isikulingie.
Yes. Yes.
Weka mambo vizuri kwa ajili ya akiba ya kesho.
Amen.
Huwezi jua kesho itakuwaje.
Yes.
Kuna mtu mmoja anasema hakuna anayejua kesho, hata mtunzi wa kalenda. Weka mambo yako vizuri. Hivi saa hii unaweza kuwauliza watoto wako, unaijua madhabahu ninayoiombea? Uwaoneshe ni wapi pa kupata suluhisho,
Amen.
ni wapi pa kuepukana na hiyo changamoto. Na kitu kingine, kaa vizuri na mtu ambaye anakuonesha njia ya kutoka kwenye tatizo lako.
Amen.
Fundisha. Laiti kama huyu mtumishi asingekuwa na muda wa kufundisha mke wake, ama asingekuwa na muda wa kutambulisha mke wake kwenye madhabahu ya Mungu, huyu mwanamke watoto wake wangeenda utumwani.
Yes.
Maana yake alikuwa na muda wa kutembea na watoto wake na mke wake na familia yake kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Alikuwa na muda wa kuwasogeza karibu na Mungu.
Amen.
Njia ya kwanza ya kuhakikisha maisha yako yanatatuka na yanatoka kwenye changamoto, penda kukaa karibu na Mungu.
Amen.
Penda kuishi hekaluni mwa Mungu.
Amen.
Penda kutulia kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Tambulisha watoto wako kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Hakikisha wanaokuzunguka wanasogea karibu na Mungu.
Amen.
Awe mke wako, awe watoto wako, uwasogeze kwenye madhabahu ya Mungu.
Amen.
Alikuwa anasogeza watoto wake kwenye madhabahu. Geukia jirani muulize, unawasogezaga wapi watoto wako?
Unawasogezaga wapi watoto wako?
Mtoto wako unamsogeza kwa bibi yako. Mtoto wako unamsogeza kwenye madhabahu ya ukoo. Rafiki zako unawasogeza kwenye madhabahu za giza. Mke wako, mume wako unamsogezaga kwenye madhabahu ya giza, ama mnasogezana kaunta? Unasogezaga wapi? Huyu baba alikuwa anasogeza mke wake kwenye madhabahu, na hata siku alipoondoka aliacha matatizo, na mwanamke akajua mahali pa matatizo kuondoka ni kwenye madhabahu. Niliposogezwa ndipo patakapoondoa matatizo yangu. Wewe uliposogezwa pataondoa matatizo yako leo.
Amen.
Ulishazoezwa kusogeza kwenye madhabahu za giza, ulishazoezwa kusogeza kwenye madhabahu za uharibifu, na ndio maana umekuwa mtu wa miali miali na kila mtu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Daudi anasema na alifurahia nilipoambiwa niingie nyumbani mwa Bwana. Asio aingie, alifurahi alipoambiwa aingie. Maanake kulikuwa na watu waliotengeneza furaha kwa kumuingiza. Nisikilize, shukuru hata watu wanaokuingiza nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Tengeneza watu wa kukusogeza karibu na Mungu. Tengeneza watu wanaokusukuma kwa ajili ya maombi.
Amen.
Ukimwambia mtu omba anakuona ni ushamba. Unamwambia kaa hekaluni tafuta Mungu, anakuona ni ushamba. Unamwambia saa 9 kuwa nyumbani mwa Mungu, anakuambia saa 9 sijabeti, saa 9 sijaenda wapi, saa 9 wewe. Kaa na Mungu nisikilize, kuna majira utaitafuta ili neno hautalipata tena.
Yes. Amen.
Kuna majira utatafuta watu wa kukukemea na wa kukusogeza kwa Mungu hautawapata tena.
Amen.
Geukia jirani mwambie usicheze na muda.
Usicheze na muda.
Leo unajiuliza mbona tunateseka? Ni kwa sababu kuna misingi ilianzishwa tangu mwanzo.
Yes.
Kuna misingi ulijengewa tangu mwanzo ambao sio sahihi.
Yes.
Leo unajaribu kuivuka inashindikana kwa sababu ilianza tangu. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
My God.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Lakini nataka nikwambie kitu.
Aha.
Hautakufa hapo.
Amen.
Lipo suluhisho.
Amen.